Upande mwingine huyu rais pia ametucheza poka, maana alianza juzi, alienda kinyume na uamuzi wa mahakama. Mahakama walikuwa wamesema wasiruhusu polisi kutumia nguvu extra, lakini juzi Alhamisi akaweka polisi wengi, akatishia vijana. Alafu leo amejaribu kutest water aone, acha nijaribu na hawa sita nisikie watasema nini. Over hii weekend akirudi tena Monday, labda atarudi na wanasiasa kena Joho. Kwa majina anaitwa Raymond, mwanabunge Changamwe. Mimi nikichangia nitasema hivi, kama rais alikuwa anachagua tena cabinet wale wenye alikufa nao, basi naona ataregesha Aisha Jumwa. Lakini upande mwingine huyu rais pia ametucheza poka, maana alianza juzi, alienda kinyume na uamuzi wa mahakama. Mahakama walikuwa wamesema wasiruhusu polisi kutumia nguvu extra, lakini juzi Alhamisi akaweka polisi wengi, akatishia vijana. Alafu leo amejaribu kutest water aone, acha nijaribu na hawa sita nisikie watasema nini. Over hii weekend akirudi tena Monday, labda atarudi na wanasiasa kena Joho, hiyo hatujui. Nikirudi kwa mada, huu Mheshimiwa Rais chenye amefanya leo sioni kama inaridhisha Wakenya, labda kidogo tu. Wale wenye walikuwa wana support dialogue, nadhani ni matunda ya dialogue ya mliyaona. Sitalaumu sana wazee, lakini vijana, kama ulipelekwa shule na bado unasema uko nyuma ya baba, my friend, go for your school fees. Mzazi wako hata kupeleka shule alafu kuje ukae hata hapo nyumbani, mzazi akitaka kuuza shamba vijana wanakataa, make watamuuliza kwa nini, tutaenda wapi? Lakini leo hii we bado miaka 60, 80.
Haya, kidogo kuna swali kutoka kwa swali.
Asante sana Mheshimiwa, umeniuliza swali zuri sana. Ukisema kama mimi ni kitu gani ningetaka nirudishwe nacho, si mimi peke yangu, hata wewe. Mi ningependa sana hii si ya binafsi, haifanyiki kwa mtu binafsi, inafanyika kwa Kenya nzima. Chenye kinapiganiwa kitakupa uhuru hata wewe. Kesho ukiingia pale poti, ukiona ni Mkamba, si lazima usalimie Kikamba ndio pewe kazi. Ukienda mahali kwengine ukiona ni Mjaluo, si lazima ongee Kijaluo. Ukienda hospitali ukitibiwa, si lazima uambiwe uende chemist ukanunue dawa. Kama unafanya
Haya, information allowed.
Asante sana Mr. Speaker. Mheshimiwa mwenzangu, nadhani Speaker amekujibu. Asante Speaker. Hiyo ndio kitu yenye tulikuwa tunapigania since 1963. Walisema walipata uhuru, lakini sijui kama Jaramogi alisema not yet uhuru until 50.
Haya, order, order, member, order members. Oi, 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 oi bwana. Sasa wewe mtu mmoja tu atakuja kutuharibia.
Asante. Nikimalizia mimi nataka kusema hivi.
Sawa.
Mheshimiwa Rais alifuta mawaziri.
Kwanza kwa Haya, hebu kidogo tusikie kwanza.
Asante Mr. Speaker. Nikimalizia mimi nataka kumuuliza Mheshimiwa Rais alifuta mawaziri. Je, alikuwa ameambiwa wafute ama yeye kama mwenyewe alikuwa ameona makosa? Na kama amewaregesha tena, aliona faida gani kwake yeye, ama ni kipi chenye aliona wana muhimu ameelezea wananchi na mregesha Kithure Kindiki kwa sababu ya ABCD? Kithure Kindiki ni profesa ndio, lakini hata ng'ombe 10,000 zikipitana hapa hawezi jua kuwa zimepitana hapa. Ng'ombe zinaibiwa kila siku. Ng'ombe 10,000 zikipitana hapa na ndege zitapita juu, lakini hataona. Lakini saa leo hii ameregeshwa kazi. Wenye wanasema Wajaluo sijui nini, hiyo ndio Gen Z wanapigania. In fact, Gen Z they are the leader of the leaders, yaani wanaongoza viongozi. Ndio maana tulijaribu kurekebisha, tunajaribu kurekebisha katibu Mheshimiwa Rais venye anatuongoza.
Haya, mheshimiwa, malizia sasa tusikie.
Asante.
Tunajaribu kurekebisha serikali venye inatuongoza. Maana kiukweli haituongozi vizuri na hatuendi pahali pazuri. Asante.
Asante sana.
Sasa mimi naambia rais na Wakenya wote kuwa vile Gen Z tumeona, na kama hii bidii yote serikali haijafanya mageuzi, hatuoni kama hii serikali imebadilika. Chenye kinatuma kama sisi vijana, gazeti nilisoma asubuhi eti 153,000 Gen Zs will not access loans. Alafu nikasoma ingine eti 150 students hawatapata si help and whatever. Mbona serikali withdraw pesa kutoka kwa elimu and yet ofisi ya bibi ya Gachagua inataka 2.7 billions of money? Alafu akiuliziwa, yani in real sense mimi sioni kama hii serikali tena. Nikaona kitu kingine eti state against its citizens. Kwa hivyo kimeumana na akijaanza saisi. Kwa hivyo hii serikali hiyo point ya pili nakuja sasa, mbona hapo juu juu tena zile ni common faces ndio tena zimerudi kwa kazi surely? Mbona aziweke watu elite, watu wenye wamesomea hiyo kazi? Mbona sasa hii serikali ni kutudanganya, inatudanganya. By the way, acha tu niongee nimalize nimwachie.
Angalia members. Members. Nasema hivi, watu wa kuchangia sasa ni wengi. Kwa hivyo wacheni sasa tu jamaa aongee ile yake. Alafu members, usiongee ile kitu ambayo yule member ambaye ametoka ameongea. Unaona? Tutakuwa tunasikiza tu ile ile la.
Asante, asante. Naomba tu nichangie mbio mbio, yani naguza tu ma points alafu nikuachia mnajizazia. Ah, huyo atanikoroga huyo.
Endelea, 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 endelea.
Kwa hivyo tena nimegundua hii Kenya makabila ni mawili tu, tafadhali tusisumbuane. Ni matajiri na maskini. Maskini wakati tumeingia barabara kusema enough is enough, mmetufikisha kona, sasa tunakuja na nyinyi, tunaona wao watu juu juu tena wakilijoin pamoja na kuunganiza effort yao. Sasa hakuna mwenye anatupigania. Kitu ingine ni Raila Amolo Odinga. Mimi hizi enzi zote nilikuwa naona mzee yenyewe ako side ya maskini. But this time round alionyesha his true colors. Akisema dialogue surely. Na hizi dialogue zote since independence hazijazaa matunda.
Kwa nini unafunga information na question wakati Raila anaguzwa?
Nafunga sababu sasa muda umeisha na wachangiaji ni wengi, naona mikono ni mingi. Kwa hivyo haya, mheshimiwa, malizia, malizia, malizia.
Asanteni, nilikuwa na mengi lakini kwa sababu ya muda mwingine ashangie.
Haya, wacha patie huyo.
Wajua kwa marais wote wasaitokezea, kwa marais wote wasaitokezea, Ruto nadhani kaa namba 2 na mambo ya masomo, sababu wa kwanza alikuwa ni Kibaki msomi na tuliona performance yake.
Haya, order, order, order members.
Ruto ni kama Kibaki kwa masomo kwa mfano, lakini Ruto amefeli kwa kazi yake kwa kitu kimoja. Kama sasa mtu kama Kindiki ndiye ange hata kani kumrejeza angemfanyia kama Anthony General, wamrudisha pale na mahali alikuwa na hakuna kitu amefanya cha msingi. Ya pili Kibruto mazinya maza. Ya pili ni security. Vile mheshimiwa ametoka hapa amesema mtu anapewa kazi yake na profession yake. Tulikuwa tukidhania ataweka mtu na profession yake. Aje kufuta na kurejesha ilikuwa ni nini? Hakukuwa na kitu yote ya msingi pale anafanya. Ni kama sasa kuweka kutoa pesa mfuko kuweka mfuko mwingine. Ile kitu amefanya inavaa. Anasema ataleta regional zote, ataleta kila Kenya, face ya Kenya. Hizi amepakiza saba zitaleta face ya Kenya kweli? Hizo zimepakia na nasikia amezipatia tena opposition. Ile kitu iliyoko Ruto atumie masomo yake vile amesoma. Atumie hekima yake kama vile amepewa nafasi na wananchi. Hiyo vijana ndio walimchagua, ndio walimweka pale. Afikiri vijana walikuwa wamesha tuliza vile mzee amekuja pale. Sasa ili hali tena umewatoneza kidonda, unaeta vesi siri ulikutoa ndio umeleta tena. Sasa wale vijana tena wakirudi barabarani utaenda kwa usimbiane sana wao. Na wamekupa nafasi ya kuteua. Umeleta mzee Tena amekaa naye amekwambia tutulie vijana ndio vile watafanya. Umeleta tena wale wale. Naye mzee akiletwa hajaleta kina Joe. Umefanya nini kitu ya maana kweli kwa wale watu? Kuleta Joe na kuleta Jumwa si ni kazi the same tu. Hakuna kitu ya msingi. Ameleta Chirchir. Chirchir kwa serikali ya Uhuru akaenda na ufisadi. Tena amerudishwa tena pale pale. Ni nini tena huyu jamaa? Ile kitu iliyoko Ruto ni akae chini, atuletee vesi zingine mpya kulingana alikuwa kwa serikali ya Uhuru, ameona kina Magoha, ameona kina Matiang'i, watu na performance zao, na Wakenya wanamwambia wataka performance. Kwa nini asisikie kile kilio ya wananchi vile wanasema? Yangu ni hiyo tu.
Asante.